Mpigeni makofi mtu wetu huyo. Msaidieni. Kama mnao watu dynamic kama hawa, kazi yenu nyinyi hapa ni kuunga mkono jitihada zao. Sasa dada na kaka ulikuja hapa, tunakuita hapa, kule tumesha kuandalia wananchi. Na Buberwa, kitu kimoja ambacho naweza kukusifia hapa, kama alivyokusifia mkuu wa wilaya, ni kwamba na yeye hakwenda akachukua kata hadi kata, aliangalia kata zile zenye shauku kubwa, zile ambazo zina hamasa kubwa, zile ambazo zinaonekana zina mshawasha. Kwa sababu vijiji vingine, mkuu wa wilaya matatizo yake na kata nyingine zinakosa, na halmashauri nyingine zinakosa mtekenyo wa ndani, ndio shida yake. Unaona? Development ni demand driven. Maendeleo unaweza ukaleta hapa, lakini ukitaka upate matokeo mazuri, nenda na huo moyo ulionao huo. Huo moyo unaochomoka nao huo, ukaukuta huko hapa Kisarawe, unafika mahali unakuwa kama dynamo ya kusukuma hicho kitu. Unisikize vizuri hapa, nguvu hii anaokuja nao mkuu wa wilaya na mkurugenzi hapa, ikichochewa vizuri, ikasukuma vizuri, wewe na hakika kwamba tutatoboa. Tutatoboa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa hapa ni kuhakikisha kwamba hizo tarehe zote zinazozungumzwa, maandalizi ya haraka yanafanyika. Na maandalizi atakayotusaidia hapa, ndio maana DC hakusema leta wote tena. Alisema leta wale ambao wanakwenda kufanya kile kitu kitokee. Sisi hapa tunakupongeza kwamba ulipata A kule darasani, kule Sokoine, kule Ilonga, kule Ukiriguru, kule Nyegezi, ulipata A. Lakini A yako hapa sisi tunataka kuiona shambani. Yaani vinginevyo una A, lakini A ya kufaulu mitihani haitusaidii. Wewe umekwenda pale umepata A. Na wananchi wanaokuzunguka pale, tukiangalia sasa A yenyewe ndio hii. Kweli kabisa, hiki kilimo hiki ndicho mlichojifunza kule. Watu wanakuzunguka pale, tumesomewa taarifa mahali, tukauliza, anasema Mheshimiwa Balozi, tunataka kukuambia kwamba katika kijiji chetu tumepata kilo 47. Nikasema elfu, akasema hapana, 47. Nikamwambia walilima watoto wa chekechea, akasema hapana. Walilima watu wangapi? Watatu. Chukua tena 47 gawanya kwa tatu. Tuongee kwa sauti ndogo, watu wasikia wakasikia tutachekwa. Kilo 16 kwa eka. Na jamaa kakaa hapo amevimba, mimi nilipata summa cum laude kule chuo kikuu, nilipata A zote. Hao watu wanaozunguka pale hamna kitu bwana. Na ndio maana mimi naheshimu kauli ya mkuu wa wilaya, kila mtu awe na walau eka moja. Kwa hiyo shamba la mfano hapa Kisarawe, maamuzi na azimio letu hapa ni kwamba kila afisa ugani, kila mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji awe na shamba lake moja la mfano. Hana shamba la mfano hapa, hatufai hata kidogo, hatufai.
Piga makofi.
Hatufai mkuu. Wewe mtendaji kama kigezo, shamba lako liko wapi? Sina. Kaa pembeni. Shamba lako liko wapi? Liko hapa hapa. Kaa pembeni. Shamba lako liko wapi? Huwezi kuhubiri wewe mahubiri hapa. Unasema mimi nisikilizeni ninachowaambia, msiangalie ninachofanya. Lolololo, lelelele, atirele atirele na maneno ya ajabu ajabu. Wewe acha hiyo kitu. Wewe mchungaji, sisi tutakuangalia kwa kauli zako, kwa vitendo vyako na kwa namna unavyokaa na sisi. Wewe shehe, tutakuangalia kwa kauli zako, vitendo vyako, ndio tutajenga kitu kinaitwa imani. Mkuu wa wilaya hapa, wewe tutakuangalia kwa kauli zako, vitendo vyako na msimamo wako, ndivyo kunakutusaidia sisi kujua wewe ni mtu wa namna gani. Basi kuna kitu ambacho unajua kwamba nikienda kwa magoti hii kitu upiti. Watu wanajua hapa alipo Kisarawe. Viko vitwa, uruhusiwi kuchanganya mazao hapa. Uruhusiwa hapa kuotesha maotea.
Uruhusiwe hapa kuhakikisha hapa eti mahindi humo humo, pamba humo humo, umechukua na bamia humo humo, unaweka humo ndani wewe. Kanuni hizo zote ninazokutajia, nimeshakutajia karibu 6 sasa. Hairuhusiwi. Na mtendaji wa kata yuko hapa. Wao kutoka hapa unakwenda na basi nawaomba wananchi kwa kweli msichanganye mazao.